Jina naitwa Ali Poda Mwamguno, mimi ni mkazi wa Kibuyuni. Na kama kawaida yangu asubuhi lazima nirauke nikija kuendeleza project hino ya kutengeneza boti hino. Leo nilipohudhuria katika sehemu yetu ya kushughulikia ino kazi yetu tunavyoendeleza nayo kama kawaida, fundi wangu mkubwa, mimi ni fundi wa pili, fundi mkubwa ameniambia kuna malalamiko hapa katika hii area, kuna harufu inatokelezea. Tulikuwa tukitegemea siku tatu zilizopita, tulikuwa tukitegemea ni kidungu Maria. Kidungu Maria hichi harufu inakaa siku ya kwanza, siku ya pili bado harufu inaendelea, siku ya tatu bado harufu inaendelea. Bana Poda, vipi nyinyi ndio wafugaji wa mbuzi? Vipi sija kama ni mbuzi zenu zimepotea? Namwambia mimi babangu mkubwa ndo anafuga mbuzi, lakini hatujapata ripoti ya mbuzi yoyote kupotea. Sasa kadri harufu inavyozidi kuendelea, imenilazimu sasa mimi niingie wasiwasi, nitakujua kama ni kiumbe cha aina gani ambacho kimetoa harufu hino. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kwenda kuchungulia katika kisima kile pale. Nilipofika karibu, niliona nzi wengi sana wamezingira ule mlango wa kisima. Kuchungulia ndani, kwa sababu ilikuwa ni asubuhi ya angari za saa 4, 4, 5, 5 hivi, nikaona ni mfu ya mwanadamu. Nikamwambia wenzangu, jamani, hii sio kiumbe ati mnyama, huyu ni mwanadamu na yuonekana kwamba yule ni mwanadamu. Wenzangu waliokuwa hapa hawakuweza kukubali, wakaniambia haiwezekani, huyo sio mwanadamu. Kaagiziwa tochi iende kufuatwa nyumbani. Tochi ilipofika hapa ikawa inalazimu watu wengine ambao hawajamuona vizuri watake kumuona. Bwana Poda, nenda kamwangalia. Akamwambia mimi nimetosheka kwa sababu nisha prove kwamba kile ni kiumbe na nimekiona kiko uchi, na sijui chanzo cha huyu mtu kuwa hapa, amejiua, ameuawa, hiyo yote sijui. Lakini shukrani kubwa nitaitoa kwa OCS wetu tulipomripotia habari ya tukio hili. Hino ndio OB ambayo tumekwenda kuchukua. Amechukua hatua za haraka akaweza kutupigia katika huduma ya kaunti. Nashukuru wahudumu wa kaunti ambao ni watu wa fire wamefika hapa muda tu tulipowapigia. Nilikuwa niko kwa barabara kule nikaona fire, nilipofika hapa nikaona fire pia imekosea position, imeenda sehemu nyingine, ndio nikaipa right direction nikafika hapa. Iliwalazimu wangoje kama dakika 40 mpaka 45 hivi kungoja sheria ifanye kazi, kwa sababu hawangeweza kufanya activity hino mpaka askari wafike. Pindi askari walipofika tu kazi ilianza, na twashukuru serikali ya kaunti, twashukuru maofisa wetu wa Likoni kwa ushirikiano wao, kwa sababu kama sio wao kushirikiana na sisi, sisi wakazi wa Kibuyuni ndio tungeathirika zaidi kwa harufu hino ambayo ingezagaa katika mji uno. Kwa hivyo shukrani yangu kubwa natoa kwa kila mtu ambaye amehusika katika utaratibu wa kuondoa mfu hino kwa kutusaidia sisi wakazi wa Kibuyuni, na nawashukuru wote ambao wamefika hapa katika kutoa mchango wa kuchangia kuondoa mfu hino.
Kwa majina mimi ni Moses Rumumba. Nimeshukuru sana katika kaunti yetu ya Government of Mombasa Fire and Rescue Services wamefika wakajaribu kutusaidia na mwishowe tumesucceed, maiti ikatolewa. Tunasema ni asante sana, lakini afisa wa polisi warekebishe sehemu yao, maana wamechelewa sana. Hiyo ilikuwa ni zoezi la kitambo sana, ilikuwa turekebishe sana, lakini tunashukuru kuwepo kwenu hadi zoezi limeisha. Karibuni sana, japo tunaomboleza.
Kwa majina ni Kasim Bakari Gunda, mimi ni Divisional Officer wa Likoni. Tulipata taarifa ya hii call wakati wa saa 9. Ilikuja through ET. Immediately tuka dispatch gari, tukafika maeneo haya ya Likoni. Tukikuja kuangalia kwa shimo tukapata ni mtu ambaye tayari ameshaanza kuharibika. Ni mtu mwenyewe alikuwa katika jinsia ya kiume. Tulingojea polisi wakatoa idhini kwa shauri hino, tulisuspect ikawa ni crime scene. Baada ya polisi kutupa idhini ndio tukaifanya hii kazi. Tumeifanya kwa ushirikiano wetu na pamoja na wananchi na imekuwa kazi nzuri sana.
Okay, kwa majina naitwa Nicholas Songora, ni mshirikishi wa mashirika sio ya kiserikali katika ukanda wa Pwani.
Na pia mkurugenzi wa shirika la vijana kutoka Likoni kwa jina Manyatta Youth Entertainment Cbo. Tumeweza kupata habari kuhusiana na kisa hichi. Wakaazi wa sehemu hii ambao walikuwa wanafanya kazi yao kutengeneza boti hapa wamekuwa kwa muda wa siku 3 wakisikia harufu ambayo sio ya kawaida. Mwanzo mapema walikuwa wanafikiri pengine ni mdudu tu amefanya kuuawa na akatupwa mahali hapa, lakini siku ilivyozidi kufikia siku ya leo wakapata kwamba harufu imeweza kuzidi. Kwa hivyo wakawa na wasiwasi, wakaona acha tuangalie pengine hii harufu inatokea na upande gani. Ndipo waliposongea katika shimo hili wakapata kuona nzi wengi ambao wamejaa katika sehemu ile, ndipo wakapata kufanya mbinu ya kuchungulia. Walipochungulia ndani wakaona kwamba kuna mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo hapo hapo wakaweza kupiga ripoti kwa idara ya usalama, vile vile wakapiga ripoti wa kitengo cha maokozi cha County Government of Mombasa ambao waliweza kufika haraka iwezekanavyo. Kitengo hichi cha moto cha wazima moto kutoka kaunti ya Mombasa wameweza kufika haraka iwezekanavyo, alafu wakafuatiwa na afisa wa polisi kutoka kituo cha Likoni Police Station wakiongozwa na bwana OCS. Ndiposa zoezi hili limeweza kufanyika, limechukua takriban dakika 30 kuhakikisha kwamba mwili ule umeweza kufika juu na umeweza kuokolewa na kuondolewa. Hivi sasa mtu huyu ni mfu kwa sababu unaona kwamba ni amekaa, ukiangalia katika mwili ule ni kama amekaa kiwango cha pengine wiki moja hivi ama wiki moja, kwa sababu tayari mwili ule umeoza. Kwa hivyo hatujajua kufikia sasa chanzo cha kifo hichi. Hatuwezi sema pengine ameuawa, pengine ameanguka mwenyewe kwa sababu yuko uchi wa mnyama. Kwa hivyo ni jambo ambalo tumeachia afisa wa polisi waweze kufanya uchunguzi zaidi kutathmini ni nini haswa kimeweza kutendeka kafanya kuleta mauti ya mwenda zake huyu. Naam.
Vuta. Twende. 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 Pole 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 pole. Twende. Twende. Wewe wanaume kuja shika hapo, shika.
Wewe wanaume, wewe kuja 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 hapa.
Wewe shika, shika hapo, inua juu, inua juu, twende juu. Twende juu, shikeni hapo, twende juu. Shikeni twende juu, shikeni twende juu. Twende juu. Okay, 1 2 3, twende. Twende. Ngoja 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 ngoja.
Oye, shika
Shika pale, shika pale, shika pale. Twende juu, twende juu. Shika wawili, shika wawili hapo, shika wawili hapo. Shika wawili hapo, shika wawili hapo.